Ananifanyia lieso mimi? Mimi kunifanyia lieso mimi kwenye comedy? Kaambia jamaa kachanganyikiwa huyu. Ndio maana nimemwomba Mama Samia, naomba anipe kibali nimkamate kwa nimpeleke hospitali Muhimbili. Kama sio Muhimbili nampeleka Mirembe akatibiwa. Hawezi kujiita rais. Anayetakiwa kujiita rais wa comedy.
Game ya comedy kuna mtu anaitwa Coy Mzungu, lakini leo nimekutana na mtu anaitwa Hugo Doctor. Kati ya watu wawili mmoja kila mtu anasema yeye ni rais wa hii comedy Tanzania. Tumsikize Hugo, yeye anasemaje? Unakubaliana kwamba Coy Mzungu ndiye rais wa comedy Tanzania?
Unajua kwenye maisha yana mambo mengi. Kila mtu anajipa cheo kutokana na akili yake jinsi ilivyo. Kama mtu ana akili timamu anaweza akajipa tu cheo ambacho anakijua yeye, lakini kiukweli anajiita yeye ni rais wa comedy Tanzania. Mimi bado namuona kama muundo wa Mandonga, yani yule ni Mandonga wa kwenye comedy, kwa sababu huwezi kusema wewe ni rais, kwa sababu Coy Mzungu nakumbuka yeye asilimia kubwa shughuli zake zilikuwa kwenye upande wa UMC na udansa, lakini kwenye swala la comedy yeye sio rais. Kuna marais ukizungumza kwenye upande wa comedy Tanzania hii ambao tulikuwa nao tumeanza nao mpaka leo, mmoja marehemu na mwingine yupo mpaka leo, ana uwezo wa kuweka show hapa kiingilio 100,000 na watu wakaingia.
According to your story tunaona kwamba wewe na Coy Mzungu ni watu ambao mmefahamiana kitambo kidogo, na kuna story hapa kati zilibuka kwamba wewe na Coy Mzungu kuna bifu fulani iliwahi kutokea, mlikuwa mnagombania msichana ama mlikuwa mnagombania mwanamke katika mambo ya ujana. Unazungumziaje hilo?
Unajua kwenye maisha kama nilivyokuambia, usipotulia watu watakutuliza. Sasa yule mimi ni mdogo wangu na alikuwa ananiamkia, sasa hivi kwa sababu Mungu amemjalia ana maisha yake na mimi na maisha yangu. Umeelewa? Kama kusema yeye ana hela sawa, hela anazo, lakini na mimi na hela zangu vile vile, sio nyingi, lakini pia zinanitosha mwenyewe. Kwenye swala la kusema kwenye upande wa mademu, mimi hawezi kuchukua demu upande wangu, mimi hawezi kuingia kwa Mzungu. Kwangu hawezi kuingia kwa sababu mimi nachukua vyuma, yeye anachukua wazee. Mimi siwezi kurupuka kuingia huko. Siwezi kuingia yani.
Unadhihirisha kwamba kati yako wewe na Coy Mzungu wewe unaweza ukachukua hicho cheo cha rais wa comedy Tanzania. Halafu kitu cha pili, katika maelezo yako ambapo umezungumza, umedhihirisha kwamba wewe una pesa. Sasa utatudhihirishia tudhihirishie sisi watazamaji watazamaji ambao wanatazama sasa hivi kwamba urais wako uko kwa sehemu gani na pesa zako ziko katika sehemu gani?
Mimi siwezi kusema kama ni rais, mimi naweza kujiita waziri mkuu kwa sababu rais wa kwenye nchi yupo. Kuna rais wa mamlaka ya serikali alafu kuna mamlaka ya comedy. Mimi ukiniambia labda leo nimuite rais kwenye nchi hii kwenye upande wa comedy, naweza nikamuita Evans Bukuku, yule ndio boss. Yaani ukisema comedy Bongo kipindi inaanza hapa ni Evans Bukuku. Ile mashine achana nayo, ndo ana uwezo, ndo msanii pekee, yani tuseme ndo mtu pekee ana uwezo wa kuweka show kiingilio ikawa 100,000. Mtu mwambie huyo Coy Mzungu unamjua wewe aweke show laki, mtu aingie, anaingilia wapi? Evans anasema leo laki na watu wanaingia na wanafanya maisha yao na watu wanaendelea vizuri, kwa sababu Evans Bukuku asilimia kubwa na base huko juu kwa juu. Yaani unakuta Kiswahili sio sana, watu wanagusa wanagonga ung'enge tu, na sasa utakosa kuingia. Sasa yeye mzangu na mimi huyo show anafanya mpaka yani Uswahilini anafanya show. Kwa hiyo kusema yeye ni rais, ndio maana nilimuomba Mama Samia anipe kibali nimkamate mtu nimpeleke Mirembe, kwa sababu anajiita rais wa comedy wakati kuna watu wana uwezo kusema bana akajiita rais wa comedy kama Evans Bukuku ni sawa. Watu wameipigania hii comedy hii.
According to story kwamba nyie mlikuwa ni watu ambao mnafahamiana na mmefanya movement pamoja, sio labda kwamba kwa sababu yeye anaonekana kuna level fulani tayari amefika, labda ndio mnaanza kugombania ukubwa kati ya watu wawili, kati ya wewe, baina yako wewe na Coy Mzungu.
Kiukweli mimi siwezi kugombania mamlaka. Unajua mamlaka ni ya Mungu. Unajua ile sema tu kwa sababu kuna watu wakishafanikiwa wamepita kwenye mazingira fulani na sisi wenyewe tuko vile, yani na maisha yake na mimi na maisha yangu. Siwezi kukaa tukaweka bifu kusema si kitu gani. Hawezi kuweka bifu na mimi. Mimi bifu naweka nyumbani. Watoto wanakula. Unajua bifu, unajua bifu. Bifu ni nyama, yani vitu fulani vya kuchanganya ni mazakazaka. Kwa hiyo hawezi kukaa na mimi kusema eti leo kapambana hivi, hawezi hata mara moja hawezi kuingia. Kwa sababu kipindi anaanza mambo hayo sisi tunaendelea, yeye anaingia kwenye udansa mzee. Yaani ile ndio shughuli zake. Huku kwingine ameingia tu baada ya kuona njaa, kuona hey, huko sasa kunalipa, kaja baada ya kuona njaa imembana ndo kaja kwetu.
Coy Mzungu sio mchekeshaji, ni dansa. Njaa ndio imemfanya ingie kwenye comedy.
Njaa ndio imemfanya aingie kwenye comedy, lakini hizi ni za kwetu sisi. Mchekeshaji anaanza Uswahilini, akitoka anapanda anapanda mpaka juu, kama unavyomuona Mandonga. Alianza chini mpaka leo yuko wapi? Yuko juu kama Piele. Kwa hiyo maisha ndio hivyo. Kwa hiyo yeye hawezi kujiita rais kwenye nchi hii. Kwenye upande wa comedy ukizungumza rais wa comedy, unamfuata Evans Bukuku. Jambo linakuwa liko vizuri, halina shida. Kwa hiyo iko hivyo.
BBC walitoa majina ya wachekeshaji ambao wametrend katika muda huu hapa. Moja ya jina ambalo limetajwa ni la Jol Master, na Jol Master katika platform ambayo ametokea ni huko huko kwa Coy Mzungu.
Sasa wewe ukituambia kwamba Koi Mzungu sio rais wa comedy na tayari ameshamtoa mtu ambaye jina lake limekiki katika vyombo vya kimataifa, unazungumzaje hilo?
Kwenye kusema labda Koi Mzungu kamtoa John Master ni uongo. John Master alitoka kwao akaenda kwa Koi. Yaani John Master hakutoka sio kusema hivyo, ametoka kwao ndo ameenda kwa Koi. Unajua hata kwenye kampuni haiwezi kumpokea mtu ambayo hana maarifa. Na ndio maana unapoenda kuomba kazi wanakuambia lete vitu vyako kwa sababu ulishavifanya. Ndio mtu asingekuwa labda John Master kama angekuwa juu chochote asingepokelewa pale. Na ndio maana ukienda kwa Koi lazima akufanyie bana hiki, fanya hili, fanya hili ili akuone. Hasa kisha kuona kama unafaa basi ndio anakuweka pale. Kwa hiyo yule akukurupuka tu ameenda baada ya kumuona dogo anajiua, anajitahidi kwa anachokifanya, basi akaamua kumchukua. Kwa hiyo ndio jambo kama hilo. Kwa hiyo ukisema labda yule jamaa amemtoa yule dogo, hajamtoa, ila dogo alipambana kwa juhudi zake, mwisho wa siku watu wamemuona naye akapambana. Alivyopambana mwisho wa siku leo yuko wapi? Amevuka.
Kwa Jol Master ametembelea upepo wa Koi Mzungu ambaye wewe unampinga.
Mimi simpingi, ila mimi namuelewesha asijipe cheo ambacho sio chake. Vile vitu ni vya watu. Umeelewa bwana? Kwa sababu ukizungumza kwenye upande wa hivi vitu sisi tunavyofanya, ukisema wewe ni mchekeshaji mzuri, kitu cha kwanza nataka uandike. Yaani asilimia kubwa yeye aandike, anataka tu papu, wewe njoo, hebu nipe unaionaje? Yaani kuna baadhi ya wasanii mkiwa naye kwenye lebo, yeye anachokifanya, yaani somesha fika kwenye lebo yake, akiona unavyoimba vile vizuri anakwambia hebu nipe maandishi, anakiangalia, ameyasoma, yameelewa, mistari mimi inanifaa. Naomba nifanye mimi. Sio yeye anataka, yani wewe ndio umtafunie ndio uweze kufanya hilo jambo. Lakini kuzungumza kama yule kwanza kwenye uandishi bado. Yaani yule bado hawezi kuandika. Yaani mimi na uwezo sasa hivi ukinipa nipe dakika 40 na kuandikia zile clip fupi fupi za dakika 10 10 na kuandikia 100. Mimi ndo msanii pekee nimekaa miezi 9 bila kufanya mapenzi. Kuna mwingine nani? Mwanaume pekee ni mimi. Miezi 9 toka nilivyoachwa na mtu wangu. Umeelewa blaza eh? Kwa hiyo yeye kutrend kusema sikwenda wapi, haya ni maisha ya kawaida. Mimi simfuatilii mtu. Mtu akitaka bifu mimi niko tayari. Sasa nataka tu uniambie bana, huyu mtu anajiita anajipa cheo fulani. Sawa, mimi nimekubaliana naye kwake, sio kwangu. Kuna mtu anajiita kuna kabila walitaja kwa sababu sio Wakuria wakorofi, ni kwao, sio hapa. Hapa watu wanatumia elimu. Ndio maana ukienda Mombasa unamkuta simba kapakatwa hivi. Ndio ujue kuna watu ni balaa. Simba anaitwa ambia njoo, simba anakuja anafanya hivi. Akifika anakaa pale chini, watu wanamkaa anakaa. Tena anampa mpaka kahawa. Kwa hiyo kwanza kijana, kama ulivyoniuliza mwandishi wa habari kusema labda Jol Master amepenya mpaka kusema waandishi wa habari wa upande wa BBC wakawa wamempa kwenye upande wa East Africa wamempa yeye. Mimi ninachozungumza kitu kimoja. Namkumbuka rais wangu Jakaya Kikwete, kuna kipindi akasema ukitaka kula lazima uliwe. Mimi siwezi kuliwa. Mimi nataka kula. Umeelewa mkuu? Nataka, wanasema ukitaka kula lazima uliwe. Mimi siwezi kuliwa, nataka kula.
Labda ndio maana unafeli.
Siwezi kufeli. Mimi napambana na ya kwangu na naishi vizuri, sina shida, maisha yanaendelea. Kama unaenda chooni kuto mara tatu, mimi nafeli vipi? Mwanangu anasoma.
Sasa kama unafanikiwa, kwa nini jina lako wewe na Koi Mzungu halijakiki limeonekana Jol Master ndio mtu ambaye amekimbiza international?
Kuna muda ukifika. Kuna muda ukifika. Yaani muda wako ukifika wa kwenda mbele unaenda. Yaani sasa kama leo ukizungumza upande wa kina Bambo wale wasanii wa zamani wameanza kujulikanika kabla. Sisi wa long time ago tunapambana na maisha yetu, hakuna kitakachovurugika. Yeye anaweza kaenda anafanya show kila mwisho wa mwezi. Mimi naitwa kila wiki. Naandika na nasafiri. Yeye anitajie tu baadhi nchi hapa tu karibu karibu, aende Zambia, Malawi, si wapi. Aniambie aliitwa kwenye kampuni gani, lakini mimi naenda kimya kimya, nafanya shughuli narudi. Naenda na hata akisema si nikuonyeshe kila kitu. Na miuli hapa karibu ni 24. Nani msanii gani ame miuli 24? Bongo hii. Mimi ndo mwanaume pekee nikaa miezi 9 bila kufanya mapenzi. Niambie ni mtu gani? Huyo Jol Master ni nani? Huyo Koi ni nani? Bro, chana hicho kitu. Mimi napambana. Sio unanipata? Akitokea wapi?
Kwa mfano kama hayo ambayo unaniambia mimi kwa jazba kuhusiana na Koi Mzungu, akitokea unaweza ukamchana hivi face to face.
Simchani, mimi namwambia. Yule mimi simchani, mimi namwambia ili ajue kuna vitu unajipa cheo ambacho sio chako. Mimi Evans Bukuku akisema bana mimi rais wa comedy Tanzania, mimi namuelewa. Ile mashine kwanza anaandika na ukiandika anakupa, anakwambia lete vitu vyako. Anakwambia hapa fanya kifanya, yule ndo mwalimu. Watu kuna siku kuna akaniita mwenyewe, yani ameniita Mlimani City kama kunizalilisha kwenye show leo ni kufanya pale bana kijana wangu. Kwa mimi namuita kijana wangu kwa sababu mimi nipo. Yani usinione kikuku kwale, mimi wewe unaijua. Sasa hivi mwaka na miaka 41, angalia. Na binti wa kwanza kazaliwa mwaka 2000, wa pili kijana wa 2003. Sasa yeye nao 2003 ndio kwanza aelewe dunia inaendaje. Maisha yanaendelea. Umeelewa bwana? Siku akaniita bana, vipi? Maisha yanaenda bana safi, tunafanya pale. Eti mimi ananifanyia leso mimi? Ndio kunifanyia leso mimi kwenye comedy. Kaambia jamaa kachanganyikiwa huyu.
Ndio maana nimemwomba Mama Samia, naomba anipe kibali nimkamate kwa nimpeleke hospitali Muhimbili. Kama sio Muhimbili nampeleka Mirembe akatibiwa. Hawezi kujiita rais. Anayetakiwa kujiita rais wa comedy nchi hii ni Evans Bukuku. Kile ni chuma.
Hii ni Canon Media The Great. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment.